Ndugu yangu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninayo furaha sana kukusalimu usiku wa leo katika jina zuri la Yesu Kristo. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha neno la habari njema usiku wa leo. Yawezekana ni mara yako ya kwanza kuniona na hufahamu naitwa nani. Mimi naitwa Mchungaji Joshua Benjamin Wawa, ni mchungaji wa kanisa la Mahali Pamoja Sengerema, katika sehemu inayoitwa Migombani, kanisa la EAGT. Kwa hiyo karibu sana tuweze kushirikiana kwa neno zuri la usiku wa leo ambalo Mungu ametupa. Funika macho yako niombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliye mwema, Mungu uliye mzuri, Mungu uliye mtakatifu sana, ninakukaribisha usiku wa leo katikati yetu. Nenda ukatuongoze Bwana, nenda ukaseme nasi kupitia Roho wako Mtakatifu na neno lako takatifu. Sema na kila mmoja wetu. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu ambaye yuko tayari kusikia na kupokea neno lako la uzima. Nenda ukaseme nasi na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Usiku wa leo tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka ule mlango wa 4 na mstari kuanzia wa 16 hadi wa 19. Luka mlango wa 4 tutasoma mstari wa 16 hadi wa 19. Naomba nisome katika jina la Yesu. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya mwanzo kabisa ambayo Bwana Yesu alienda pale Nazareti. Biblia inasema mahali alipolelewa, akaingia katika sinagogi. Sasa kuna neno moja ambalo usiku wa leo ndio hasa nataka tujifunze. Biblia inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Biblia inasema akatafuta mahala palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, kuacha huru waliosetwa. Alafu akasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Bwana Yesu asifiwe, au uliokubaliwa. Sasa neno ambalo nataka tujifunze usiku wa leo, maneno haya Yesu aliingia akayatamka, na kusema kweli ndio ulikuwa unabii ambao Isaya alitabiri juu yake, ya kwamba huyu ajaye atawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, atawaacha huru waliosetwa, atasababisha vipofu kuona, viwete kutembea, wafu kufufuliwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Maana yake kutimiza ahadi zote ambazo Mungu alikuwa amewaahidia watu wake, taifa la Israeli na ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kitu ambacho nataka tujifunze hapa, sitaenda kwenye maneno yaliyoyasema, nafikiri nilihubiri na wakati mwingine, lakini leo nataka tujifunze kitu hapa ambacho kimenigusa sana. Ni mstari huu wa 16. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Niliposoma maneno haya wakati najisomea, nikasikia ni vizuri kuwafundisha watu wa Mungu juu ya kutunza desturi njema za kiroho, juu ya kutunza desturi njema za kiroho. Kusema kweli, kujenga na kutunza desturi njema za kiroho ndio somo letu usiku wa leo, kujenga na kutunza desturi nzuri za kiroho. Kujenga na kutunza desturi nzuri za kiroho au desturi njema za kiroho. Neno hili desturi, tunapotaka kujifunza usiku wa leo, nikatafakari sana, kama vile nasema kwamba akaenda mahali alipolelewa na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, kama ilivyokuwa desturi yake. Nikapata kitu desturi, anaposema kama ilivyokuwa desturi yake ni nini? Desturi, ukitafuta hata kamusi sanifu ya Kiswahili, desturi wanasema ni mwenendo uliozoeleka kufanywa, ni mwenendo uliozoeleka kufanywa. Tunaposema desturi kwa lugha rahisi au kwa Kiswahili kizuri, ni mwenendo uliozoeleka kufanywa. Kwa lugha nyingine ni tabia au ni kawaida au ni mila au ni mazoea ambayo mtu amezoelea kufanya. Hiyo inaitwa desturi. Ni mwenendo uliozoeleka kufanywa, yaani tabia, mila au mazoea. Hiyo inaitwa desturi. Sehemu nyingine wanasema desturi unaweza ukawa ni mfumo wa sheria au kanuni za jamii fulani. Desturi. Kwa hiyo tunapozungumza Yesu akaingia siku ya Sabato, Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Biblia inataka kutupa picha kama ilivyokuwa mazoea yake. Yesu alizoelea au aliunda mwenendo ambao alikuwa anaufanya mara kwa mara. Maana desturi ni mwenendo uliozoeleka kufanywa, ni mwenendo ambao mtu amezoea kuufanya, ni tabia, ni kawaida, ni mazoea, ni mila, yaani kitu cha kudumu, kitu cha kuheshimu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo Yesu alizoelea, yaani alijiundia tabia ya kwenda katika sinagogi mara kwa mara, hususani siku ya Sabato. Hapa pia anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Ndipo akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua mahala palipoandikwa. Biblia inasema akatafuta, manake Roho Mtakatifu alimuongoza. Kwa hiyo siku wa leo nataka tujifunze Kutunza na kujenga desturi njema katika maisha yetu. Kutunza, kujenga na kutunza desturi njema za kiroho maishani mwetu. Ndio somo letu. Desturi. Ngoja nikupe tena neno lingine hapo katika Waebrania. Tunaposema desturi njema za kiroho, ukisoma katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 10, maana naweka sawa maana ya desturi. Desturi njema za kiroho, kujenga na kutunza desturi njema za kiroho maishani mwetu, ndio somo letu. Katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 kuanzia mstari wa 23, neno desturi limetajwa hapo. Mstari ule wa 23 mpaka 25. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi njema, kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Neno desturi linatajwa tena, kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa lugha nyingine, kama ilivyo tabia ya wengine, kama ilivyo kawaida ya wengine. Hii ni desturi njema ya kiroho ambayo hao watu walikuwa nao, hao Waebrania. Huyu mwandishi wa kitabu hiki anawaandikia, anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Wengine waliokuwa wanakusanyika, lakini pia kulikuwa na wengine ambao walikuwa hawakusanyiki, lakini walikuwa na desturi ya kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo ninapoleta somo hili usiku wa leo, kujenga na kutunza desturi njema za kiroho maishani, nataka tuziangalie hizo tabia au hizo desturi kwenye Biblia ambazo ni zetu sisi tuliookoka. Nilifuatilia sana neno hili nikapata maelezo mengine ambayo Paulo aliwaeleza wazee wa Wayahudi kule Rumi katika mlango ule, Matendo ya Mitume mlango 28, napoeleza neno hili, Matendo ya Mitume mlango 28 mstari wa 17 mpaka wa 19, Paulo anataja tena neno desturi, na hapa hii anaeleza ili wamwelewe, maana Wayahudi wenzake walikuwa wanampinga wakiwa kinyume naye, wakidhania ya kwamba anaharibu sheria na kanuni na taratibu na amri za Musa, Torati ya Musa anaichafua. Sasa Paulo anawaeleza wale wazee aliokutana nao kule Rumi. Biblia inasema ule mstari wa 17 katika Matendo ya Mitume sura ya 28 17 mpaka 19. Ikawa baada ya siku tatu akawaita wakuu wa Wayahudi wakutane. Hata walipokutanika akawaambia, ndugu zangu, ningawa sikufanya neno kinyume cha watu wetu, wala neno lililopingana na desturi za baba zetu. Sikiliza hiyo sentensi. Ndugu zangu, ningawa sikufanya neno kinyume cha watu wetu, wala neno lililopingana na desturi za baba zetu, nalitiwa katika mikono ya Warumi, hali nimefungwa tokea Yerusalemu. Na hao walipokwisha kuniuliza uliza, walitaka kunifungua.
Kwa maana hapakuwa na sababu yoyote kwangu ya kuuawa. Lakini Wayahudi walipotoa hoja juu ya shauri hili, nalishurutishwa kutaka rufani kwa Kaisari. Si kwamba nalikuwa na neno la kuwashtaki watu wa taifa langu. Unaona? Hapa Paulo naye anawaambia wazee wa Kiyahudi waliokutana naye pale Rumi kwenye safari yake ya tatu ya Injili. Alikokuwa amekaa huko Rumi, akafungwa huko, akakaa miaka, mwisho wa siku akamaliza safari. Anawaambia, ndugu zangu, ingawa sikufanya neno kinyume cha watu wetu, wala neno lililopingana na desturi za baba zetu. Neno lililopingana na desturi za baba zetu. Akimaanisha sikufanya neno lolote lililopingana na tabia za baba zetu, baba wa imani, wana wa Ibrahimu, kuanzia tangu Ibrahimu alipoitwa kutoka kule Uru wa Kalidayo, Bwana akamwambia aende katika nchi ambayo atamwonyesha na hiyo itakuwa urithi, na mwisho wa siku wakapelekwa utumwani Misri, na Bwana akawatoa kutoka Misri baada ya miaka 430, wakakabidhiwa ile Torati katika mlima wa Sinai. Musa akakabidhiwa. Yale yalikuwa ni maagano, maelekezo, kanuni ambazo wana wa Israeli walitakiwa wazishike. Sasa Paulo akazishika wakati akiwa bado hajaamini, akaishika Torati na kanuni na masheria yote yaliyokuwepo wakati ule. Hata watu waliokuwa wakiokoka baada ya Yesu Kristo kujifunua kwao, Paulo akaanza kuwapinga waliookoka. Sasa baada ya kuokoka, Paulo alidumu katika hizo desturi za baba zao kwa undani vizuri. Maana sasa hizo desturi ambazo zilikuwa kwa jinsi ya mwili sasa zimefahamika kwa jinsi ya roho. Paulo anawaeleza hao Wayahudi aliokutana nao pale Rumi kwamba ingawa sikufanya neno lolote lililopingana na desturi za baba zetu. Wayahudi walisababisha nifungwe. Hata wakati mfalme alipotaka kuniacha wakanishurutisha mpaka niletwe huku, nikakata rufaa kwa Kaisari. Anaeleza neno desturi, yaani hakwenda kinyume na mwenendo uliozoeleka wa mababa zake wa imani. Kwa lugha nyingine, hakuvunja sheria wala torati ya Musa, kwa sababu Kristo alipokuja alikamilisha zaidi. Kwa hiyo neno desturi hapa ni tabia zilizozoeleka za watakatifu, za wacha Mungu, mwenendo ambao wanatakiwa waufanye, wauishi. Ni mfumo wa sheria au kanuni za kiroho ambazo sisi tuliokoka tunapaswa kuzifanya. Ni kweli sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini pia nasema sheria ya Roho wa uzima imeniweka huru. Sasa sheria ya Roho wa uzima manake sasa Roho Mtakatifu anatufundisha, anatuelekeza namna ya kufanya kwa ulaini. Ninapokuletea somo hili, kutunza, kujenga na kutunza desturi njema za kiroho maishani mwetu, manake nataka uzielewe hizi desturi. Roho Mtakatifu amejaribu kunielekeza vizuri ili nizitaje. Ziko nyingi, hatutazimaliza, lakini kuna desturi ambazo ni za awali au ni za kila siku ambazo mimi na wewe kama watoto wa Mungu tunapaswa tuzifanye. Nilikuwa natafakari sana, kwa nini leo katika nyumba ya Mungu au katika kanisa la Mungu watu wanakuwa dhaifu katika imani, utendaji wa kimungu, madhihirisho ya Roho Mtakatifu hayapo. Ni kwa sababu zile desturi njema za kiroho ambazo tungepaswa kuzifanya kama taifa la Mungu hazipo leo. Kwa hiyo tutaenda kuziangalia usiku wa leo. Lakini wakati tunajiweka sawa, naomba nikusomee neno kutoka kitabu cha Esther. Mashtaka ya Haman juu ya Wayahudi. Mashtaka ya Haman juu ya Wayahudi kwa mfalme Ahasuero kule bara Hindi alikokuweko mfalme Ahasuero na Vashti. Haman alipowainukia watu wa Mungu au taifa la Mungu, Biblia inasema aliwainukia kwa sababu sheria zao au kanuni zao katika yale majimbo yaliyokuwepo kule bara Hindi, majimbo 127 yaliyokuwepo. Haman alipokuwa anawakilisha mashtaka yake kwa mfalme Ahasuero, tusome ile Esther mlango wa 3 kuanzia mstari wa 8. Napoenda kusoma, alimwambia mfalme kitu kimoja kigumu sana ambacho ndio nazungumza usiku wa leo. Nimesema desturi kwa lugha rahisi, maelezo rahisi, ni mwenendo uliozoeleka kufanywa na jamii fulani. Ni mfumo wa sheria au kanuni katika jamii fulani ambao umezoeleka unafanya. Sasa sisi watu wa Mungu ni taifa takatifu la Mungu, tuna mfumo wetu wa maisha. Mtu aliyeokoka ana namna yake ya kuishi. Sasa nilipokuwa nasoma neno hili nikaona mambo ya ajabu sana. Sikiliza katika kitabu cha Esther ile sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema hivi: Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema, na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Kama tukimalizia mstari wa 10, ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Hamani bini Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema. Kwa hiyo kilichofanya Wayahudi wakataliwe au wachukiwe na Hamani katika ufalme wa huyu mfalme Ahasuero ni kwa sababu sheria za Wayahudi, desturi zao, mila zao, tabia zao zilifarakana kabisa na makabila mengine na mataifa mengine katika ufalme wa Ahasuero. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, tunapojifunza neno hili, nataka uelewe ziko desturi njema za kiroho kwetu sisi tuliookoka, na ni vizuri kuzijenga na kuzitunza hizi desturi njema za kiroho maishani mwetu. Kanisa la Mungu litakuwa na nguvu kama hizi desturi ambazo tutaenda kuzitaja usiku wa leo tutaziishi. Unaweza kuona baba anasemaje, mchungaji anasemaje neno hili desturi. Nimekuambia desturi ni mwenendo uliozoeleka kufanywa na mtu au jamii fulani. Na tunaposema desturi tunapeleka zaidi kwenye kikundi cha watu, jamii ya watu.
Sasa sisi tuliookoka ni jamii ya watakatifu tuliopo duniani, ni jamii ya waaminio, kama ambavyo hawa Wayahudi katika majimbo 127 kule bara Hindi au kule eneo hilo lote hazikupatana, hazikufanana na sheria na kanuni za mataifa mengine. Ndivyo ambavyo sisi tulioamini desturi zetu, tabia zetu, mfumo wetu wa maisha, sheria zetu za maisha tuliookoka, kanuni zetu haziwezi kuungana au kwenda pamoja na wasioamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Labda nirudie neno hili katika hii Esta 3:8 na 9, napozungumza juu ya desturi njema za kiroho. Wenzetu walichukiwa siku zile katika huo ufalme wa Ahasuero, mpaka Hamani Mwagagi akataka kuwaua, akaweka mpango wa kuwaua, na mfalme bila kujua akakubaliana nao. Ni Mungu tu ambaye hawaachi watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu mwovu atamchimbia shimo mtakatifu, lakini mwisho wa siku atatumbukia mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Atachimba shimo kwa mtakatifu, lakini mwisho wake atatumbukia mwenyewe. Kwa hiyo huyu Hamani Mwagagi alipopanga huo mpango ili Wayahudi wote wauawe, sababu kuu ya kuuawa ni kwa sababu sheria na kanuni za Wayahudi hazikupatana, zilikuwa zimefarakana na sheria na kanuni za watu wengine waliokuwepo katika huo uso wa nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Naposema maneno haya mbele yako, nataka uone fahari wewe mtu wa Mungu uliookoka. Nataka ujisikie vizuri, uone ya kwamba desturi ya maisha tunayoishi sisi tuliookoka ni tofauti kabisa na watu ambao hawajamjua Mungu. Na ndio maana tunahubiri habari hizi ili tuwe na nguvu, ili tuwapelekee jamii ya wasioamini habari njema za wokovu, waweze kuamini, waweze kuwa na tabia za kiungu. Naposema desturi njema za kiroho, manake nazungumza juu ya tabia za kiungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa leo, tunza desturi njema za kiroho maishani mwako. Biblia inasema Yesu akaenda mahala alipolelewa siku ile ya Sabato, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, kama ilivyokuwa mazoea yake. Yaani kule kwenda hekaluni ilikuwa ndio mazoea yake, kwenda sinagogini ilikuwa ndio mazoea yake. Usiku wa leo, hebu sikiliza hizi desturi njema za kiroho zikusaidie, uzijenge maishani mwako, alafu zitunze, alafu ziishi, uzitende, uone kama utabaki kama ulivyo. Naomba niongezee andiko moja kabla sijazitaja hizo desturi njema za kiroho. Nisome wa Filipi ile sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9. Ninapozungumza juu ya desturi njema za kiroho, ninamaanisha mambo yote mema ambayo mtakatifu wa Mungu anaweza akayaishi, yakawa ndio maisha yake, ndio tabia yake, ndio mila yake, ndio desturi yake. Kwa hiyo leo naongea lugha ngumu kidogo kwako uliookoka ambao hujawahi kuisikia. Desturi na mila za watakatifu, desturi njema za kiroho ni mila, ni kanuni, ni tabia, ni mwenendo Kama ambavyo kwenye jamii, kwa mfano jamii ya Wanyakyusa, sio rahisi kijana kumsalimia mtu mzima bila kupiga magoti. Sio rahisi, hiyo ni desturi. Mnyakyusa halisi au Msukuma halisi, mimi nimekaa Usukumani, sijaona binti wa Kisukuma anamsalimia baba au mwanaume akiwa amesimama, lazima anapiga magoti. Hiyo ni desturi, ni mila, ni mwenendo uliozoeleka. Ukiwa unamwamkia mzee wa Kisukuma, we binti ukiwa umesimama tu hata kuelewa, kwa sababu sio mwenendo uliozoeleka katika hiyo jamii. Kwa hiyo na sisi kama watakatifu tuna desturi ambazo tunapaswa tuwe nazo, tuzitunze, tuziishi, ziwe mazoea yetu, ziwe mila yetu, ziwe desturi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Wafilipi 4:8-9 nasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Hizi ni desturi. Mambo mliojifunza kwangu, Paulo anawaambia Wafilipi sasa, mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu. Kwa lugha nyingine, desturi mlizozisikia kwangu na kuziona kwangu. Anasema mstari wa 9, mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Nataka kusema nini usiku wa leo? Hizi desturi njema za kiroho kama utazijenga maishani mwako na kuzitunza maishani mwako na kuziishi maishani mwako, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo tunapoiangalia huduma ya Kristo, Biblia inasema habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho na kwa nguvu, naye akaenda huko na huko akizunguka katika miji na vijiji na kutenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Siri, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Sasa Paulo anawaambia Wafilipi, mambo mlioyasikia na kuyaona kwangu, manake desturi zake za kiroho, mambo mlioyasikia na kuyaona kwangu, anasema yatendeni hayo, na Mungu Baba wa mbinguni atakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo kanisa la Mungu, tukitunza desturi njema za kiroho maishani mwetu, tukawa tunaziishi, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu hatatuacha. Desturi hizi ni mambo ambayo tunapaswa kuyaishi, yawe sehemu ya maisha yetu. Jambo la kwanza katika hizi desturi nimejaribu kuziorodhesha. Jambo la kwanza ni desturi ya kuomba kila wakati. Kuomba. Jenga na tunza desturi ya kuomba kama mcha Mungu. Kuomba mara kwa mara. Jenga tabia hiyo ya kuomba mara kwa mara mbele za Bwana. Naposema kuomba, si lazima uwe na shida. Unaweza kumwomba Mungu nguvu za kiroho, kumwomba Mungu uwe mwaminifu, kumwomba Mungu uwe mwombaji, kumwomba Mungu uwe mtoaji. Jenga tabia, jenga mwenendo, jenga desturi ya kuomba mara kwa mara mbele za Bwana. Mambo hayo nayasema ni kama mepesi, Lakini leo katika kanisa la Mungu roho ya kuomba haipo. Watu hawaombi mpaka waamrishwe. Katika kitabu cha Zaburi ule mlango wa 5, naomba nisome Zaburi mlango wa 5. Naomba nisome Zaburi mlango wa 5 mstari wa 3. Huyu mtunga Zaburi Daudi anasema hivi: Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Ukisoma Zaburi hiyo hiyo 55 mstari mmoja wa 17, huyu huyu Daudi anasema hivi: jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tungeanzia mstari wa 16, anasema hivi: nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri. Tunaposema adhuhuri ni muda kuanzia saa 7 pale mpaka saa 9. Hiyo ni adhuhuri. Asubuhi unaifahamu. Alfajiri hapa haijatajwa, lakini nayo unaweza ukajenga tabia hiyo. Tunajifunza desturi njema za kiroho, kuzijenga na kuzitunza maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe ambaye umeokoka, wewe unayempenda Yesu. Tunajifunza kujenga na kutunza desturi njema maishani mwetu. Siri ya kutokuachwa na Mungu ni kutunza hizi desturi njema za maisha. Biblia inasema Yesu akaenda mahala alipolelewa kule Nazareti, akaingia katika sinagogi siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake. Manake alikuwa na mwenendo uliozoeleka wa kwenda katika sinagogi. Kwa Wayahudi sinagogi mahala palikuwa ni mahala pa kujifunza kanuni, tabia, maisha ya namna gani Myahudi aishi kama mcha Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni mahala palitumika pia kama shule kuelimisha watoto, vijana, watu wazima. Walikuwa wanaenda katika masinagogi yao kujifunza mambo ya wapasayo kufanya kama wacha Mungu. Kwa hiyo ina maana Yesu tangu alipokuwa mdogo alikuwa na desturi, alijenga tabia. Yaani kwenda katika sinagogi ilikuwa ni kama mila yake, ilikuwa ndio jadi yake, ulikuwa ndio mfumo wake, ilikuwa ni sheria iliyoumbika, lazima aende hekaluni. Maana nimesema desturi ni mwenendo uliozoeleka katika jamii. Kwa hiyo inakuwa ni tabia, inakuwa ni mazoea, inakuwa ni kawaida ya mtu. Lakini desturi sehemu nyingine ni sheria na kanuni zilizowekwa katika jamii fulani kufanya au kufuatwa. Kwa hiyo sisi tuliookoka, tunapookoka, zile tabia za kiungu, yale matendo mema ambayo tunapaswa tutende ni desturi zetu za kiroho. Ndio maana Paulo anawaambia Wafilipi, ukiwepo wema wowote, mambo yote yenye sifa njema, mambo yote yenye staha, ikiwepo sifa yoyote njema, mambo mlioyasikia kwangu na kuyaona, yatendeni hayo, na Mungu wangu, Mungu Baba wa mbinguni atakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo siri ya kutokuachwa na Mungu wetu ni kudumu katika hizi desturi njema za kiroho. Desturi mojawapo ni kuomba. Tumeona katika Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 147 na 48, Hiyo ni desturi ya kuomba. Nasema kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliyangojea maneno yako kwa tumaini. Macho yangu yalitangulia makesha ya usiku ili kuitafakari ahadi yako. Hii ni desturi. Kutangulia mapambazuko naliomba msaada. Zaburi 119, 147 na 148. Kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliyangojea maneno yako kwa tumaini. Macho yangu yalitangulia makesha ya usiku ili kuitafakari ahadi yako. Hii ilikuwa ni desturi ya mtunga zaburi huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yako maneno mengi yanayohusu watu wengi waliokuwa wanamwomba Mungu. Labda nisome na Danieli ili tuuelewe ninachokisema. Danieli 6. Danieli naye alikuwa na tabia hiyo. Danieli 6 ule mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akasali. Biblia inasema akasali, alafu akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo, mara tatu kwa siku. Huyu ni Daniel, akapiga magoti mara tatu kwa siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa hiyo Daniel naye kumwomba Mungu mara tatu kwa siku ilikuwa ni desturi yake. Tunasema ilikuwa ni desturi njema. Kumbuka hapa ni wakati wamepigwa marufuku wasiombe kwa Mungu mwingine yeyote kwa mwezi mzima. Lakini Daniel akakataa. Yeye akaendelea na desturi yake, tabia yake. Kwa hiyo desturi ya kwanza iliyo njema ni kumwomba Mungu daima. Jiwekee utaratibu, jijengee desturi hiyo njema ya kumwomba Mungu alfajiri mara tatu kwa siku. Nilipokuwa nasoma neno hili nikapata changamoto. Mara ngapi mimi kama mcha Mungu, mimi kama askofu, mara ngapi kwa siku naomba? Wenzetu walitupita mara tatu. Daniel alikuwa mtawala. Ni vema sana ukiwa mtu wa Mungu, jiwekee utaratibu. Mapema alfajiri na mchana, tafuta nafasi angalau hata kama ni nusu saa, omba, na usiku omba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni desturi mojawapo. Desturi nyingine ya pili, kukusanyika pamoja na watu wa Mungu, kusali, kwenda ibadani, kuhudhuria ibada. Hiyo nayo ni desturi njema. Hapa Biblia inasema Yesu akaingia kama ilivyokuwa desturi yake siku ya Sabato, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi. Maana yake alienda kwenye ibada. Sasa kuhudhuria ibada iwe ni desturi yako. Sasa hivi tuna changamoto kwa sababu ya maendeleo. Mtu anafanya kazi mbali na kule anakoishi au na kule anakoabudu. Nataka nikusihi mtu wa Mungu, uwe makini, uwe makini, jenga na tunza desturi ya kukusanyika pamoja na wacha Mungu kwenye ibada. Usiache kwenda kwenye ibada. Wenzetu waliotutangulia walikuwa na ibada. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3, Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa kwanza pale, Biblia inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Walikuwa wakikwea pamoja, Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Ndipo alipomkuta yule kiwete amekaa pale kwenye mlango wa uzuri. Yeye akatarajia kwamba apewe sadaka, lakini akina Petro wakamwombea kwa jina la Yesu, yule mtu kiwete akasimama. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu akina Petro walijenga tabia, desturi. Walikuwa na desturi ya kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Hawakuacha kwenda. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 13, pia wenzetu walikuwa na mazoea pale katika kanisa la Antiokia. Matendo ya Mitume sura ya 13, Biblia inasema hivi: na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, walipokuwa wanamfanyia Bwana ibada na kufunga, hao walikutanika, manabii, walimu, mitume, walikuwa na muda wa kufanya ibada. Kwa hiyo ina maana walikuwa na utaratibu wa kufanya ibada. Biblia inasema basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Walikuwa na tabia ya kukusanyika pamoja. Hiyo ni desturi mojawapo. Nimesema desturi ya kwanza, jenga na tunza tabia ya kuomba mara kwa mara. Haya ni maombi ya kawaida mara kwa mara, mapema asubuhi, alfajiri, mchana ukipata muda, usiku, jioni. Jiwekee utaratibu, jenga hiyo desturi, utakuwa mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hawa kina Paulo na wenzake walikuwa na desturi ya kuhudhuria ibada. Hiyo ni desturi njema. Siku hizi kumekuwa na desturi ya ajabu sana makanisani. Watu wanahudhuria ibada moja tu Jumapili, halafu mchana wanaenda kwenye shughuli zao. Wakati mwingine kumekuwa na vikao siku hizi vya harusi. Wengine wanasema wiki nzima nimekuwa kazini, sijafua, sijafanya, nibaki. Nataka nikuambie, siku ya ibada ni siku ya kumheshimu Mungu, ni Sabato. Kwamba ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Kwa hiyo haipaswi kumdhulumu Mungu siku yake. Jenga mazoea ya kuabudu siku tulizokubaliana. Si tuliookoka. Kwa mfano sisi wana EAGT tuna siku zetu za kuabudu. Sehemu zingine wanafanya Jumanne na Alhamisi na Jumapili wanakutana kama kanisa. Sehemu zingine tunafanya Jumatano na Ijumaa. Jumatano ni mafundisho, Ijumaa ni siku ya maombi, tunaomba, tunafunga na kuomba. Jumapili asubuhi tunaanza na Sunday school ya watu wazima. Pia kuna Sunday school ya watoto. Alafu tunaendelea na ibada asubuhi mpaka labda saa 7, saa 7:30 tunamaliza. Tuna ibada tena jioni. Jijengee desturi ya kuabudu. Jijengee desturi ya kuhudhuria ibada. Usiwe na desturi ya kuhudhuria ibada mara moja tu kwa wiki, tena Jumapili asubuhi. Huo ni udhaifu mbaya, hutaweza kuukulia wokovu vizuri. Kama ambavyo mtu hawezi kula mara moja tu kwa wiki akawa na nguvu za kutosha kufanya kazi zake, kilimo na kadhalika. Hivyo hivyo mtu ambaye hana muda wa kwenda hekaluni mwa Bwana kusikia maneno ya Mungu, hana desturi ya kwenda kanisani kusifu, kuabudu pamoja na kanisa na kusikia maneno ya Mungu, hawezi kuwa na nguvu za kutosha za kiroho.
Atakuwa na utapiamlo wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie. Sisi tuna desturi ya kukusanyika pamoja. Waebrania ile 10 nilikusomea pale mwanzoni, wacha nirudie mstari wa 24. Waebrania mlango wa 10 mstari wa 24. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi njema. Mstari wa 25. Wala tusiache kukusanyika pamoja. Unaona? Hii ni ibada. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo kuwa siku ile inakaribia. Bwana Yesu atusaidie. Hii ni tabia mojawapo njema ya watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna kuomba, kuna kukusanyika pamoja. Tabia nyingine au desturi nyingine ni kutoa matoleo. Usiende kanisani huna matoleo. Hapana. Jizoeze, jenga tabia ya kumtolea Mungu sadaka. Jijengee hiyo tabia, kumtolea Mungu sadaka. Na hiyo ni agizo la Mungu ametuambia. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 16, naomba nisome. Nyakati ya Kwanza sura ya 16. Biblia inasema Mambo ya Nyakati ya Kwanza 16:28 na 29. Mpeni Bwana enyi jamaa zote, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Ni muhimu sana kujenga desturi ya kumtolea Mungu. Akina Kornelio waliomba na kumtolea Mungu sadaka. Kusoma Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Kornelio alikuwa mtoaji sana na mwombaji. Alijenga tabia ya kumtolea Mungu sadaka. Alikuwa na desturi hiyo. Lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati, hatutasoma kwa sababu ya muda. Kumbukumbu la Torati mlango wa 16, 17 mstari wa 16 na 17, Biblia inasema usitokee mbele za Mungu mikono mitupu. Walikuwa wanaagizwa wanaume wa Kiisraeli mara tatu kwa mwaka walikuwa wanatokea kwenda Yerusalemu. Wakaagizwa wasiende mikono mitupu, bali kila mmoja atoe kadri awezavyo, sawa sawa na ile baraka ambayo Mungu amempa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni desturi ya tatu, kumtolea Bwana. Lakini iko desturi nyingine ambayo tunapaswa kuwa nayo kama watu wa Mungu, kusameheana na kuachiliana. Hii ni desturi ya kiroho. Biblia inasema ukiwa na neno na ndugu yako, nenda ukapatane naye. Akikataa, chukua mtu mwingine uende useme naye. Akikataa, liambie kanisa. Akikataa, basi awe kama mmoja wa watoza ushuru. Kwa hiyo desturi mojawapo ya watu wa Mungu tuliookoka ni kusameheana na kuachiliana. Hili nitasoma kwa haraka Mathayo ule mlango wa 18. Injili ya Mathayo mlango wa 18 mstari wa 15 nitasoma hapo. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Lakini mstari wa 21, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa hiyo watu wa Mungu tunapaswa kusameheana au kuachiliana. Hiyo ni desturi ambayo tunapaswa tuwe nayo. Yesu anasema ndugu yako akikosa msamehe.
Hata katika sala ya Baba yetu aliye mbinguni, ukisoma ile Mathayo 6:12 anasema utusamee wadeni wetu kama sisi tunavyowasamee wanaotukosea. Kwa hiyo ziko desturi nyingi za kiroho ambazo tunapaswa tufanye. Ukisoma Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, Petro akapatwa na shida, kanisa likaomba kwa bidii kwa ajili yake. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Lakini kama ungesoma Rumi 15 mstari wa 30 mpaka wa 33, Paulo anaomba maombi kwa kanisa la Mungu lililoko Rumi kwamba wasiache kumwombea ili apate kibali katika huduma yake kule Yerusalemu. Hiyo ni desturi pia ya kuombeana. Jenga uwe nayo. Lakini kule katika Waebrania ziko desturi za kuhimizana katika kila kazi njema. Waebrania ile 10:23 mpaka 25 ziko desturi pale za kuangaliana si kwa sisi na kuhimizana katika kila kazi njema na kuonyana. Hizo ni desturi za kiroho, kuangaliana si kwa sisi na kuhimizana katika kila kazi njema na kuonyana na kukusanyika kama nilivyozungumza hapo. Hizo ni desturi zingine pia za kuhimizana katika kila kazi njema, kuangaliana si kwa sisi. Wafilipi 2:4 anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe bali ya wengine. Yaani kuangaliana, kuhimizana katika mambo mema. Hizo ni desturi njema za kiroho tunazopaswa kuzifuata. Ziko desturi nyingi, kushirikiana, kufarijiana katika tabu, katika raha. Pia nasema katika Waebrania 13:16 tusichoke kutendeana mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu. Ndugu zangu, ziko desturi njema nyingi. Kusoma neno la Mungu, kufunga na kuomba kwa muda mrefu, siku moja, siku mbili. Hizo ni desturi njema ambazo tunapaswa tuwe nazo. Nimesema kufarijiana, mwenzako amepata shida unamfariji. Kutembeleana. Paulo alipenda sana kulitembelea kanisa la Rumi na kanisa la Wakorinto. Ukisoma katika kitabu cha Warumi ule mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 13, alitamani sana kuwatembelea, lakini ikawa inashindikana. Akawa anasema muniombee nifike kwenu. Kwa hiyo hizi ni desturi njema ambazo nimezileta kwako, ziko nyingi. Nimesema kufunga na kuomba, kukesha. Akina Paulo na Sila walikesha tena wakiwa gerezani, kawa wanamsifu Mungu na kumomba Mungu mpaka milango ya gereza ikafunguka, mpaka ikasababisha yule akida wa jeshi kuokoka, wa gereza kuokoka. Ndugu zangu, muda wetu hautoshi. Na kusi hizi nilizozitaja, baadhi hizi nilizozitaja, hizi desturi njema za kiroho nilizozitaja kwako, hebu zijenge na uzitunze katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akuwezeshe kutunza hizi desturi njema za kiroho. Wacha niombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa neno lako, asante kwa watu wako. Nimesema nao juu ya kujenga na kutunza desturi njema za kiroho. Wasaidie wawe nazo kama kanisa lako, ili kwa kufanya hivyo wewe ukawe pamoja nasi. Ubarikiwe na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki.